Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu kwenye meza ya magazeti. Kwanza nikuulize, vipi maandalizi ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya yanaendaje? Heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Ni matumaini yangu kwamba yanaenda vizuri kabisa, maana zimebaki siku chache kwenda kusherekea kwenye vilele ya sikukuu ya Christmas na sikukuu ya mwaka mpya. Naitwa Clinton Epima Keyboard Niko na director Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Kwenye meza ya magazeti leo mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sports ambalo limeandika Simba yampiga stop Inonga, atupa bao Kaitaba, Mgunda kashindikana, Prison yaua, Mzizima dabi, Kaze atangaza vita akali, Simba Yanga kama fainali. Hii ndo mechi ya Simba Queens na Yanga Princess ambao inakwenda kutimua vumbi leo majira ya mchana. Lakini pia Mzizima dabi hapa ni kuelekea kwenye sikukuu ya Christmas Jumapili. Kuna dabi ya Mzizima ambapo Azam Football Club akiweza kumkaribisha Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza waliweza kupata sare ya bao 2-2. Lakini Jumapili itakuwaje? Je, pilau la sikukuu ya Christmas litakwenda kuliwa kwa unono zaidi au litakwenda kudoda? Tusubirie Jumapili hiyo kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Lakini pia mimi jana tumeweza kushuhudia raundi ya 17 ya NBC. Tumeona michezo mbalimbali ikiweza kucheza. Tuliwashuhudia Geita Gold wakiweza kutoshana nguvu na Azam Football Club kwa bao 1-1, lakini pia majira ya usiku tumeweza kuwashuhudia Kagera Sugar wakiweza kutoshana nguvu na Simba Sports Club kwa bao 1-1. Lakini msimamo hivi sasa Dar es Salaam Young Africans ndiyo anaongoza akiwa na pointi 44 akifuatiwa na Simba Sports Club akiwa na pointi 38, lakini Azam Football Club nafasi ya tatu akiwa na pointi 37. Baada ya raundi ya 17 tumeona watu mechi nyingi sana zimeweza kupata sare. Hii ndo hali halisi ya ligi yetu kwamba ligi ni ngumu au ligi ni dhaifu. Unaweza kutoa maoni yako hapo chini kupitia YouTube channel yetu ya J&R Mtita TV. Lakini pia nikupe habari njema kwamba unapoona sisi tuna shine hivi sasa kupitia microphone ya J&R Mtita TV, tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi, na katika msimu huu wa sikukuu wana ofa kabambe kuelekea kuwapendezesha wadau wote wanaokwenda kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti, wanapatikana Buguruni, Lozana, mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani, mkabala na Giraffe Hotel. Lakini katika upande wa Kigamboni wanapatikana Mikwambe Maliasili, wanapatikana maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya ni Big Shangwe. Lakini kumbuka, ukiwa unajipendezesha wewe, kumbuka na kupendezesha mazingira yako na kuzunguka nyumbani kwako ama ofisini kwako. Ni TOK General Supply, ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana maeneo ya Chanika, Nyeburu, mkabala na Kilimanjaro Bar. Lakini pia ukiwa unajipendezesha wewe, umejipendezesha tayari mazingira ya nyumba yako, lakini labda unahitaji wembe kwa ajili ya kuweza kunyolea aidha ndevu na kadhalika. Waone Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Madini haya yanafanya uwembe kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana kwenye kifungashio cha 5+1, yani nyembe moja ya nyongeza katika pakti unapata nyembe 6. Sasa Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania, na ukienda dukani useme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave. Lakini habari njema kwa wale wadada ambao wanapenda kudamsha, wanapenda kupendeza, hususan kuelekea katika kipindi hiki cha sikukuu. Pamba kali za aina zote za kike zinapatikana Tony Touch Mkata Umeme. Ni wauzaji wa nguo zote za kike, wanatuma mikoani lakini hata katika nchi za jirani. Wanapatikana maeneo ya Kariakoo, mtaa Kongo na Mchikichi. Lakini kwa wale wote ambao washakumbana na changamoto ya uhalifu, habari njema kwamba Emaco Security ndio suluhisho la uhalifu mtaani kwako. Kama ushawahi kukumbana na panyarodi au wezi mbalimbali, vibaka, Emaco Security Ndio wana jukumu la kuweza kuhakikisha ulinzi wako nyumbani kwako unaweza kuwa salama maridadi kabisa. Wanasema ulinzi wako ni jukumu letu. Imaco Security wanapatikana Buguruni Rozana, Uhuru Road. Fika pale uweze kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya ulinzi kwa mtu binafsi, lakini pia hata kwa makampuni. Lakini kwa yeye mfanya biashara, sisi kama J&R Mtita TV tunakupa habari njema kwamba tumepewa thamani ya kuweza kukutangazia biashara yako, kuweza kukupazia sauti uweze kupata wateja wengi, wateja lukuki na uweze kupata uchumi mzuri zaidi. Fika katika headquarters zetu Mikwambe Maliasili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kufanyia promotion ya biashara yako uweze kupata wateja lukuki. Mimi nikusiendelea kutazama vipindi bora kupitia J&R Mtita TV. Naitwa Clinton F. Makibodensa, niko na Babu Ali.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.